Kama ilivyoelezwa katika Qur'an, Musa alayhi salatu wassalam kabla kuzaliwa kwake amepangiwa kuuawa, lakini kwa sababu siku zote hakiwi anachokitaka binadamu, bali mwisho kinakuwa kile alichotaka aliyemuumba binadamu. Pamoja na kuwa alikuwa anataka kuuawa kabla kuzaliwa, ila maajabu yaliyokuwa makubwa zaidi ni yule aliyotaka kumuua, yeye ndo akawa ndo mwenye kumlea, yani Firaun alayhi laana ndo alikuwa anamlea Musa alayhi salatu wassalam. Baada ya kuendelea kuishi Musa muda mrefu kutokea utotoni mwake mpaka amefikisha miaka 30, Allah tabaraka wa taala akataka Musa atoke katika mji wa Misri. Na kwa kuwa anataka Musa atoke katika mji wa Misri, akafanya namna hadi Musa akafanya mauaji bila kukusudia kuua, na hiyo ndio ikawa ni njia pekee ya Musa kuweza kutoka katika mji wa Misri. Baada ya kumtetea mmoja katika watu wake aliokuwa akidhulumiwa na watu wa Firaun, akasema Allah katika Qur'an, fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwwi fawakazahu Musa faqada alayhi. Akataka usaidizi mmoja katika watu wake ili apate kusaidiwa na adui ambao kwamba ni mtu katika watu wa Firaun. Tukaongelea tukasema ya kuwa katika lugha ya Kiarabu ukisema isti'ana na istighatha, Kiswahili huenda zikawa zinakaribiana kimaana, lakini haya ni maneno mawili yaliyotofautiana kimaana. Neno isti'ana ni kuhitajia usaidizi kwa kitu chochote kile, ima usaidizi kwa tatizo lilokuwa nalo, ama usaidizi kwa jambo zuri upate kulifanikisha zaidi. Lakini istighatha ni kutaka usaidizi kwa tatizo lililokukumba. Ndio Allah akasema fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwwi. Na hapa imeonyesha kuwa mtu anaweza hitajia usaidizi kwa binadamu mwenzake, lakini tu utapata kuelewa ya kuwa usaidizi kuhitajia kwa binadamu mwenzako ni lazima itimie sharti tatu. Iwapo tutazingatia hichi kisa hapa, tutapata hizo sharti tatu zimekamilika. Kwanza, huyu mtu amehitajia usaidizi kwa Musa wakati Musa yuko hadhir na yuko karibu na yeye, akimwongelesha anamsikia. Ni tofauti na wale ambao kwamba wanahitajia usaidizi kwa watu, hasa watu wema na wako mbali, mtu kusema nahitajia usaidizi kwa fulani na fulani na fulani, na mtu yuko mbali hakusikii. Sharti ya kwanza ni lazima awe karibu na wewe. Sharti ya pili ni lazima awe mtu huyu yuko hai, sio maiti. Niliwaambia kwamba kisa hichi tukiendelea kukiongelea ni lazima tutagusa kila nyanja kwa malengo ya faida. Ni lazima mtu awe hai ndio uhitaji usaidizi kwake. Aliyefariki huwezi hitajia usaidizi kwake. Ndo hapa ikafika baadhi ya wakati tukaongelea, je, maiti yamnufaisha aliyekuwa hai? Msije mkaona nimetoka nje ya mada, sijatoka nje ya mada, niko ndani ya mada bado.
Baadhi ya watu wamesema maiti yofaidisha, wakatoa dalili gani? Asema dalili ni Musa alayhi salatu wassalam. Kivipi ni Musa? Mtume Muhammad alipoenda Mi'raj juu huko mbingu ya saba, akaamrishwa swala ngapi? 50. Ni nani amesababisha mpaka leo tuswali sala tano? Ni Musa alayhi salatu wassalam. Na Musa ilikuwa ameshafariki, kwa hivyo maiti ametusaidia. Wao wakaona kwamba hii ni hoja kwao, lakini hii ni hoja ya kuwavunja wao wanachokifanya. Kivipi? Zingatieni, Musa na Mtume Muhammad wamekutana duniani ama wamekutana mbinguni? Wewe pale unapoenda kumlilia maiti, unamlilia duniani ama mbinguni? Kwanza hiyo ni tofauti. Pili, Mtume Muhammad alikutana na Musa alayhi salatu wassalam. Wewe ukienda kaburini ukutana na maiti. Tatu, Mtume Muhammad na Musa ni mitume. Wewe na huyo maiti ni kina nani? Kwa hiyo hii bado haijakuwa ni hoja kwamba maiti yunufaisha, la, bal Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyaweka wazi haya. Hadithi tunayosoma sana, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha mata ibnu Adam, akifa mtoto wa binadamu. Je, wali ni mtoto wa binadamu au si mtoto wa binadamu? Mtu yoyote mwema atakayefariki ni mtoto wa binadamu au si mtoto wa binadamu? Mtoto wa binadamu. Lakini Mtume akasema akifa mtoto wa binadamu amali yake yote inqata amaluhu illa min thalath, amali yake yote imekatika isipokuwa amali ngapi? Tatu peke yake. Sasa tuje tujiulize, hizi amali tatu zilizobaki za maiti, je, ndani yake iko namna ya mtu kumlilia walii anufaike na yeye? Inkuja sadaqatun jari, na hii hiyo ameifanya kabla hajafariki. Ilmu yuntafa'u bihi, hiyo ameifundisha kabla hajafariki. Waladun salihu yud'a lahu, hiyo amepatikana mtoto huyu kabla hajafariki. Nikisema kabla hajafariki, usije kaniambia ustadhi, kuna wengine wake zao wanakuwa na ujauzito na wakafa kabla mtoto wake hajazaliwa. Nakusudia kwamba amepatikana kabla kufariki, bimaana ikiwa watu washamweka tumboni, amemweka kabla hajafariki. Kwa hiyo tukizingatia haya mambo matatu, utapata kwamba yale ambayo kwamba tunadai sisi kwa maiti tunanufaika nayo hayako katika haya mambo matatu. Musa alayhi salatu wassalam alimsaidia huyu mtu, hakukusudia kumuua, alikusudia kumnusuru anayedhulumiwa na kumnusuru anayedhulumu. Kumnusuru anayedhulumiwa asiendelee kudhulumiwa, na kumnusuru anayedhulumu asiendelee kudhulumu. Akampiga ngumi mtu wa watu, na ngumi hiyo ndio ikawa sababu yeye kufariki. Pamoja na kuwa aliyefariki si Muislamu, ni kafiri, tena ni kafiri dhalim. Lakini Musa alisemaje? Alisema ya kuwa hichi ni kitendo cha shetani nilichokifanya, innahu aduwwun mudhillun mubin, shetani ni adui mwenye kupoteza aliyokuwa wazi. Lakini pamoja na kuwa shetani ni adui wetu, sisi hatumpigi adui huyu. Mara nyingi utampata kijana, vijana wengi wakiwa wao wanajiona wako damu imechemka, ni mashujaa sana, wao wako tayari watoke waende wakapigane na maadui wa mbali, wakati wako na maadui wa karibu kama shetani, na hawawezi mpiga. Adui ambao kwamba siku zote ukimpiga wewe hautawahi itwa gaidi, ni shetani. Utampiga vipi shetani?
Pale unapopigana na nafsi yako pindi inapokuamrisha maovu, tayari wapigana na shetani pia. Na siku zote ikiwa hauwezi pigana na nafsi yako, basi elewa wewe si shujaa. Ndio ukaona Mtume alipokuwa yuongelea shujaa, ameongelea yule anayepigana na nafsi yake. Laisa shadidu bisur'a, innama shadidu man yamliku nafsahu inda al-ghadab. Musa alipomuua huyu ambaye kwamba si Muislamu, alisema inni dhalamtu nafsi faghfirli, ewe Mola wangu nimeidhulumu nafsi yangu nisamehe. Faghfara la, tukamsamehe. Akawa Musa anaishi na uoga, sija akajulikana, atauawa. Lakini siku iliyofuatia yule aliokolewa jana kwa tatizo alilokuwa nalo lilimpata tena. Na siku zote mwenye akili adoni kwa shimo moja mara mbili. Siku zote mwenye akili adoni kwa shimo moja mara mbili. Musa akamwambia huyu mtu, innaka laghawiyyun mubin, wewe ni mtu uliopotea wa wazi kabisa. Kwa nini amepotea? Kwa sababu jana nimekutoka tatizo hili, leo tatizo hilo hilo limekukumba. Familia ya Musa, Banu Israili walikuwa wanadhulumiwa, lakini mbona jana wewe, leo wewe, why? Pia kuonesha kwamba mtu huyu amepotea. Angalieni huyu mtu alisemaje. Musa alimuua yule mtu wa jana kwa bahati mbaya, kwa malengo ya kumtetea yeye, lakini yeye akasahau ihsan, akamwambia Musa, aturidu an taktulani kama qatalta nafsan bil ams. Yeye ndo aula zaidi ajue kwamba Musa hakutaka kuua, lakini kwa sababu huyu ni mtu mwovu akageuza kibao. Musa amefanya vile kwa kumtetea yeye, akamgeuzia Musa akamwambia, unataka kuniua kama vile jana ulivyomuua yule mwingine. Yaani mbadilio ya kibao, jana Musa alifanya mauaji, hakuwa ni mwenye kumtetea yeye. Na hapo ndipo huyu mmoja katika watu wa Firaun akakimbia kupeleka habari kwamba aliyoua jana ni Musa alayhi salatu wassalam. Na ikawa njama za pangwa ni vipi atauawa Musa. Mwisho akaja mtu mwema, jaa rajulun min aqsa almadina yas'a qala ya Musa inna almalaa ya'tamiruna bika liyaktuluk fakhruj inni laka min an-nasihin. Jamaa wanapanga namna gani utakuua, toka mimi nakunasihi. Siku zote nasaha mzuri ni yenye kuleta manufaa, lakini matatizo ni nasaha za siku hizi ni zenye kujenga uadui baina ya mwanafunzi na mwalimu wake. Nasaha za baadhi ya watu wa siku hizi ni zenye kumfanya mtoto kumdharau mkubwa wake na mwanafunzi kumdharau mwalimu wake. Hizi ni nasaha ambazo kwamba ni kama zile za shetani aliposema, waqasamahuma inni lakuma lamina nasihin, mimi nawapa nasaha, kumbe ni nasaha ya kuwapoteza. Na nasaha za siku hizi nyingi si za kuongoza. Ndio nikasema siku zote usidhanie wewe unapeana nasaha uko katika usawa na yule unayempatia nasaha yuko katika upotevu. Mara nyingine waweza peana nasaha na wewe ndio ikawa uko katika makosa, yule wampa nasaha yuko katika usawa. Musa alipoletewa nasaha kama hii hakusema wacha nirudi nijipange, akakimbia akatoka hali ya kuwa yuko na uoga. Na hapa ndipo tupata faida ya kuwa siku zote ikiwa kuna mambo mawili yako na madhara kwako, tekeleza lililokuwa na dhara dogo kwa kuepuka lililokuwa na dhara kubwa. Musa alayhi salatu wassalam yuko na madhara mawili. Dhara la kwanza, akibakia Misri atauawa.
Na dhara la pili akitoka Misri ni madhara kwake, ameacha watu wake, hajui anapoenda ni kwa kina nani, hajui anapoenda, je, atakutana na dhalim kama wa huku ama ni vipi? Lakini akafadhilisha dhara dogo kukimbia dhara kubwa. Wa in tazahama adadu lmafasidi yurtakabu ladna min almafasidi, siku zote zikipatikana mafasid mawili linatekelezwa lenye mafsada madogo kwa kuepuka mafsada makubwa. Musa akatoka khaifan yataraqab, na kwa kuwa yuko katika tatizo alifahamu mwenye kumwondoshea hilo tatizo ni Mola wake peke yake. Akasema, rabbi najjini min alqaumi adh-dhalimin, ewe Mola wangu niokoe na watu madhalimu, niokoe na watu madhalimu. Kisha niseme rabbi. Ukichunguza katika Qur'an, manabii wote wanamuomba Allah na neno rabbi, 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 rabbi. Ndio maulama wakija kuongelea jina kubwa ambalo kwamba fao muombe nalo Allah ni gani, wamekuja kukhtalifiana. Je, ni Rabb ama ni Allah ama ni Hayyul Qayyum ama Al-Qahhar? Waliosema Rabb wamesema ni kwa sababu manabii wote wameomba na Rabb. Adam, rabbana dhalamna anfusana. Nuh amesemaje? Rabbi firli waliwalidayya waliman dakhala baytiya mu'minan walilmu'minina walmu'minat. Ibrahim, rabbi ighfirli waliwalidayya walilmu'minina yawma yaqumu alhisab, rabbi ij'alni muqima salati wa min dhurriyyati. Isa amesemaje? Allahumma rabbana anzil alaina maidatan min as-sama. Zakaria, rabbi la tadharni farda wa anta khairul warithin. Sasa wengi wamemwomba Allah na jina ya Rabb, Rabb, Rabb. Alipomwomba Allah Musa alayhi salatu wassalam akawa yuendelea kukimbia. Allah sema, walamma tawajjaha tilqaa Madyana qala asa rabbi an yahdiyani sawa as-sabil. Alipoelekea upande wa Madian, lakini yeye hajui kama yuelekea Madian, asema asa rabbi. Siku zote ikija asa baada yake itajwe Allah, basi ina maana tofauti na ya kawaida. Neno asa inamaanisha huenda, huenda bimaana itakuwa ama itakuwa, kuna shaka. Sasa hatuwezi tafsiri wasema asa rabbi, huenda Allah akaniongoza mimi barabara ya sawa. La, hiyo si tafsiri zake. Uhakika Allah ataniongoza barabara ya sawa. Hata aya nyingine Allah sema asa rabbukum an yaghfira lakum wa yukaffira ankum sayiatikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Asa rabbukum za barabara ya sawa. Ni lazima Allah muongoze barabara ya sawa, kwa sababu Allah ashamwambia wasana'tuka linafsi, na nimekutengeza wewe Musa kwa nafsi yangu mimi ili uje uwe mtume wangu wewe. Kwa hivyo Allah akamuongoza barabara. Anaendelea kutuambia Allah, walamma warada maa Madyana, alipoyafikia maji ya Madian, wajada alayhi ummatan minan nasi yasqun, alipata watu wengi wanakunywa na kunywisha wanyama yale maji. Lakini kilichomshangaza, wawajada min dunihim imra'ataini tadhudan, akapata kinyume cha hawa watu wanaokunywa maji na kuwanywisha wanyama wao maji, kuna mabinti wawili, wanawake wawili, tadhudan, wanazuia wanyama wao wasiende kunywa maji.
Wanyama kuna kiu, wataka kunywa maji, na hao mabinti waketi kando wanawazuia wanyama wao wasinywe maji. Hili jambo limemshangaza sana Musa. Musa hakuna anayemjua, mbona hawa ni hivi? Moja kwa moja akaenda, kwa sababu siku zote wewe ukiwa una tabia njema na uko na utu, ukiona chochote kibaya sehemu yoyote, hata kama haujulikani, utataka kukirekebisha. Lakini kabla ya kurekebisha, ametumia ustaarabu wa kuuliza, na hakwenda kuuliza kama vile sisi vijana tunavyouliza, kwa sababu hawa ni wanawake wawili, mraatani, wanawake wawili. Hakwenda kujitambulisha, wajua mimi ni mtu fulani, nimekuja kutoka sehemu fulani, vipi hali zenu, mwendeleaje? Salamun fabtisamun fakalamun famawidun faliqa. Kwanza yanze salamu, kisha kutabasimiana, kisha kuongeshana. La, huyu Allah amemuhifadhi. Alikuja moja kwa moja akauliza, ma khatbukuma, tatizo lenu ni nini nyinyi, mbona mnawazuia wanyama wenu wasije kunywa maji? Na wale wanawake kwa sababu ni wanawake wema, walijibu jawabu ambalo kwamba halihitaji swali tena. Asema la nasqi hatta yusdira ar-ri'a. La nasqi, hawakusema lan nasqi, amesema la nasqi, hawakusema lan nasqi. Kuna tofauti gani kusema la nasqi na lan nasqi? Yote ni kukataa, lakini kunao tofauti. Hii kusema la nasqi ni maana hatunywishi maji. Kawaida yetu hatunywishi maji hata yusdira ria, mpaka wamalize wachungaji wanyama kunywisha wao. Bimaana la nasqi, leo, kesho, jana, siku zote kawaida yetu tukija hapa hatunywishi wanyama wetu maji mpaka hawa wamalize waondoke, ndio sisi tunywishe wanyama wetu. Hiyo ndo maana la nasqi. Lakini angesema lan nasqiya hata yusdira ria, sisi hatuwanywishe wanyama wetu maji mpaka hawa wamalize kunywisha wanyama wao, ingeeleweka kwamba hili si jambo la kila siku, ni leo tu. Yaani si jambo la kila siku. Nikusudiaje? Nikusudia kwamba sio kila siku ni tabia yao kwamba wakija hapa hawanywishi wanyama wao maji mpaka hawa wamalize, ni leo peke yake. Lakini walipotumia kalima la nasqi, moja kwa moja Musa ameelewa kwamba hii ndo tabia yao, kila siku wakija hapa wangoje watu wamalize ndo wao wanywishe. Kwa nini wangoje watu wamalize ndo wao wanywishe? Kuna hikma gani? Wanasema maulama ni kwa sababu hawataki kuchanganyika na wanaume. Hawa ni mabinti ni wanawake wema, hawataki ile izdiham, ikhtilat, kuchanganyika na wanaume, kwa sababu wanyama wakichanganyikana itakuwa ni lazima wewe uingie katika lile kundi la wanyama kumtenga mnyama wako na wa mwenzako. Sasa hapo mtachanganyika, itapatikana ikhtilat baina rijali wan nisa. Sasa wakafadhalisha wasichanganyike na wanaume, wanakuja wanatoka kwao asubuhi, wakija kuonyesha wanyama wao maji, wanarudi kwao jioni. Kwa nini warudi jioni? Kwa sababu wanasubiri wale wote, maanake ilikuwa ni sehemu ya mji mzima, wanaleta wanyama wao kuja kunywa hapo, na kabla wanyama kunywa, kwanza wao wanabebea maji watu wao. Sasa angalieni mabinti hao wamekuwa na subra, au kusema la, tuna haraka kurudi nyumbani, dhiki ni dharura hii, wacha tuchanganyikane, muhimu tutoke mapema. Wamesubiria, wakirudi ni jioni. Sasa kabla ya Musa kuuliza, kwani kwenu hakuna mwanamume, baba yenu ni wapi? Wao wakapeana jawabu kamili, wa abuna sheikhun kabir, na baba yetu ni mzee sana.
Baba yetu ni mzee sana. Moja kwa moja Musa hakuangalia yuwajua hawajui, fasaqa lahuma, yeye akawanyushia maji. Ilikuwa wanaeleza maulama wakati huo, ile inayotumika kama ndoo kutekea maji katika kisima ni nzito, kamba inafungwa kwa ngamia wawili, alafu inafungwa kwa hiyo ndoo. Wale ngamia wanatembezwa watembee, kadri wanatembea ndio ile ndoo yavutwa yazidi kupanda juu, kifika juu yatolewa, yamwagwa sehemu inayofaa, wanateka wanyama wanakunywa, alafu wale wanawake wawili hawezi kuinusha ile kifaa kile chombo, na hawa wangamia wakiondoka, yale maji yatakayobaki ndo wao wanabeba nyumbani, ndo wananywisha wanyama wao, na obvious maji yale yanakuwa ni machafu, si masafi. Sasa Musa yeye hana ngamia na yeye ni mgeni. Wakamaliza wale watu kuteka, Musa alayhi salatu wassalam yeye ndo akawatekea, badala wale watumia ngamia, yeye hakutumia ngamia, yeye ndo aliivuta kile chombo kwa nguvu alizopewa na Allah. Shekhe, mtu aliyopiga mtu ngumi moja akafariki, wewe watarajia nguvu zake ni zile za kwenda kuinusha jimu na ha na ba? Maanake siku hizi usikia watu wanakuambia tuinusha jimu, si ndio? Si nguvu za kuinusha jimu na ha na kha, ni nguvu Allah tabaraka wa taala amemtunukia akampa, akateka yale maji akawapatia, wakabeba na wanyama wakanywa, na wakapata kurudi mapema nyumbani. Moja kwa moja waliporudi nyumbani, baba alijua leo si kwa kawaida. Kwanza wamerudi mapema, pili maji ni masafi, si kama kawaida huwa wanachelewa na maji yanakuwa machafu. Musa alayhi salatu wassalam alipofanya jema hili hakuambia bwana soda yangu bwana, kama siku za leo. Siku za leo hata mtu akitaka kuonesha Masjidi Rahma atakwambia vipi soda yangu? Yaani chochote mtu atakufanyia siku hizi ni lazima umlipe. Siku hizi utu umepotea, ni pesa kila kitu. Hata mtoto akiambiwa asome, haambiwi soma uwe na utu, uwe na tabia njema. Yuambiwa mtoto wangu soma ili upate kazi, uwe na pesa. Ndo madaktari wa zamani ilikuwa waweza kukutibu bila kuhitajia kitu chochote kwako, kwa kuhurumia wewe ni mgonjwa. Lakini madaktari wa leo hata kukuona tu ili ajue kuna tatizo gani, hajakutibu, kukuona tu utasikia 5,000 kuonana na daktari. Hiyo kuonana tu, bado hujatibiwa. Tuko wakati utu umepotea, huruma umepotea. Kila anayesoma anasoma kwa malengo apate pesa, si kwa malengo awe na utu na tabia njema. Haiko hiyo. Inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay, Allah amefaradhisha ihsani kwa kila kitu. Fanya ihsani. Musa alayhi salatu wassalam alipofanya mema alienda zake, hakuambia wajua bwana, mimi ni mgeni, sasa inabidi sina kitu, sina mtu, sina chochote, muangalie mpango kidogo. Alienda zake. Na hapo tupata faida kuwa siku zote tabia njema ni kama almasi. Usifanye tabia yako ni kama chuma. Nikisema hivi mnaelewa nini? Chuma ikiwekwa ndani ya maji yashika kutu, na ikiwekwa sehemu nyingine iko sawa, si ndio? Kwa hivyo wewe tabia yako njema usifanye kama chuma, bimaana ukiwa sehemu wajulikana wawa mwema, ukiwa sehemu usiojulikana wawa muovu. Yaani ukiwa sehemu nzuri wewe ni mwema, ukiwa sehemu ambapo kwamba hujulikani wewe ni muovu. Ni kama kile chuma, kikiwa sehemu nzuri kinakuwa kizuri, lakini kikiwa ndani ya maji kinashika kutu. Fanya tabia yako njema ni kama almasi, popote itakapowekwa bado iko na thamani na iko mzuri, haiharibiki. Leo tabia za watu zinaenda, Kulingana na sehemu na kulingana na wakati. Mtu akiwa sehemu ajulikana ni tabia njema. Hata anayetaka kufanya uwizi atataka aenda akaibe sehemu hajulikani, mtaani aonekana, huyu ni mtu mkarimu bana, sisi twamjua. Amesahau kwamba watu hawakujui sehemu hiyo, lakini Mola wako bado yakujua. Pili, tabia njema za watu zaendana na wakati. Ikifika Ramadhani, shaka kila mmoja ni mkarimu. Ikifika Ramadhani kila mmoja ni mzuri. Lakini subhanallah, mwezi uonekane leo magharibi, utamsahau yule aliyokuwa sahaba Ramadhani. Kwa hiyo Musa alayhi salatu wassalam amefanya tabia njema sehemu ambayo kwamba hajulikani, na akafanya ihsani kwa watu na hakuhitajia malipo. Lakini angalieni waungwana. Musa hakuhitajia malipo, lakini waungwana walitambua ya kuwa sisi tukifanyiwa jema lazima tulipe jema, na tutakuja tuone mbele ya safari. Musa akaenda kando akasema, rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Matatizo ya binadamu ni kuwa wako wepesi kueleza shida zao watu waliokuwa na shida zaidi yao, lakini wamesahau kuwaeleza shida zao Allah tabaraka wa taala mwenye uwezo wa kutatua shida zao. Sasa hivi ukimuuliza mtu ni mara ngapi umekuwa na shida, atakwambia mara nyingi. Na je, mara hizo zote ni nani uliyemueleza shida zako? Atakwambia tajiri fulani, kiongozi fulani, MCA fulani. Lakini mbona Mola wetu ambaye kwamba amesema niombeni nitawajibu, yeye ndio tumwika mwisho ikiwa imeshindikana kote. Hivi mnadhania katika dunia hii kuna mtu hana shida wala hana tatizo? Au mnadhania ya kuwa matatizo yote yanamalizwa na pesa? Kwa nini tuwe wepesi kuwaeleza shida zetu waliokuwa na shida kama sisi na tusahau kumweleza Mola wetu? Tatizo ya binadamu ni hili: ukimweleza shida yako akikusaidia atakudharau, na asipokusaidia atasema wewe ulikuja ukamuomba. Kwa hiyo kwa njia yoyote wewe utadharaulika. Ndo mmoja katika Waarabu aliongea maneno ya hekima, amesema lan yastati'a an-nasu an yarkabu ala dhahrika hatta tanhaniya ilayhim, watu hawawezi kukanyaga juu ya mgongo wako mpaka wewe uwainamie. Yaani mtu ukimwona amekukanyaga juu ya mgongo wako, bi maana shakudharau, elewa ya kuwa wewe ulitangulia kumuinamia kwa kumuomba. Musa akamwomba Allah. Musa alayhi salatu wassalam amemuomba Allah baada ya kufanya mema. Maanake yeye alipoingia Madiana tayari ilikuwa hana kitu, lakini wakati huo hakumuomba Allah. Baada ya kufanya matendo mema ndo akamuomba Allah. Maulama wasema hii ni ishara tosha ya kuonesha siku zote ikiwa wahitajia maombi yako yakubaliwe, njia ya kufanya maombi yako kubaliwe ni wewe ukithirishe kufanya mema. Na Musa alayhi salatu wassalam yeye amewasahilishia hawa wanawake wawili, akatambua ya kuwa Mola wake pia atamsahilishia tatizo lake. Akafanya mema kisha akamuomba, Rabbi, ewe Mola wangu, inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, hakika mimi sehemu ulionishusha, sehemu ulioniteremsha, sehemu niliyofikia ambayo kwamba nimeshukia, mimi ni fakiri mno wa khairi zako, sina ninayemjua hapa zaidi yako ewe Mola wangu. Allah alikuwa na uwezo kumteremshia malaika, Allah alikuwa na uwezo kumteremshia dhahabu, lakini angalieni Allah amemsaidia vipi. Ameomba baada ya kufanya kheri, Allah atamjibu. Ndio kaona watu wote waliojibiwa maombi yao katika Qur'an wamefanya kheri wakajibiwa. Zakaria alipoomba alijibiwa, na baada ya Allah kumjibu alisemaje? Innahum kanu yusari'una fil khairat Wayad'unana raghaban wa rahaba, yusari'una fil khairat wayad'una, yani wanafanya mema na huku wanatuomba, wanafanya mazuri na wanatuomba. Sasa wewe ndio ujiulize swali, je, kabla kumwomba Mungu wafanya mazuri? Maanake hiyo ni miongoni mwa njia ya kutakabaliwa maombi yako. Musa alifanya jema kisha akamwomba Mola wake. Allah sema fajaathu ihdahuma tamshi ala istihya, moja kwa moja akaja mmoja katika wale mabinti wawili. Angalia dua imejibiwaje. Mmoja katika mabinti wawili ameletwa. Hapa tutaingia kidogo kwa faida kuongelea jambo. Baadhi ya maulama wasema kwamba mmoja katika mabinti wawili ameletwa baada ya Musa kuomba dua. Hii ni ishara kuonesha mwanamke ni bora mbele ya Allah. Na katika Qur'an kunao sehemu kadhaa inaonyesha kwamba mwanamke ni bora kushinda mwanamume, pamoja na kuwa maadui wa dini ya Kiislamu wasema kwamba mwanamke amenyanyaswa, lakini Qur'an yaonyesha kwamba mwanamke, mtu akipata mwanamke ni chaguo la Allah. Angalia Allah asemaje, lillahi mulku samawati wal ard yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhukur. Alipotaja wanaume ametaja adhukur, kuna alif na lam almaarifa, si ndio? Lakini kwa upande wa mwanamke ametaja inatha, hakusema al-inatha. Yahabu liman yashau al-inatha wa yahabu liman yashau dhukur. Hapo singekuwa iko sawa. Lakini mbona huku kwa upande wa wanawake amesema yahabu liman yashau inatha, hakuna alif na lam. Kwa upande wa wanaume ikawa wayahabu liman yashau dhukur. Wasema maulama, kwa upande wa mwanamke imetoa alif na lam, imetolewa kuonesha kwamba ni chaguo la Allah kwa mzazi, lakini kwa upande wa wanaume ni chaguo la mzazi mwenyewe, kwa sababu Waarabu ilikuwa wataka kila wakati wazae wanaume. Wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab. Alafu Waarabu walikuwa na shida hawa kabla kusilimu, wao walikuwa wakipewa bishara kwamba watapata mtoto wa kike wanasikia vibaya, lakini wao walikuwa wakimpatia bishara kwamba yuko na mtoto wa kike Allah. Allah semaje katika Quran, Suratul Najm? Alahul banati walakumul banun. Aya semaje? Nimesahau. Ini alakum dhakaru wa lahul untha. Naam, alakum dhakaru wa lahul untha, yani nyinyi muwe na wanaume na yeye Allah ndo awe na wanawake. Yani wao kupewa bishara, wao asili yao ni binadamu, wakipewa bishara kwamba wampata mtoto wa kike kwao ni dhiki, lakini ikawa wao hawana uzito kutoa bishara kwamba Allah ana watoto wa kike. Watoto wa kike ni kina nani? Wasema malaika banatullah, malaika na watoto wa kike wa nani? Wa Allah. Na hii itikadi ya kuwa malaika ni watoto wa kike au malaika ni wanawake, mpaka sisi Waislamu tuko nao. Ni kweli ni urongo? Sisi tuamini malaika ni wanawake? Kwa mdomo wetu tutasema hatuamini, lakini kwa maneno yetu tuamini. Na wapigieni mfano mwelewe. Pale kijana anapokutana na binti ambayo kwamba ashammaindi, yani ashampenda, ataka kumtia mistari kama tunavyosema sisi vijana, unamwambia je, umeumbika kama nani? Umeumbika kama malaika. Huyo mwanamume mwenzako akija kuambia Sheikh, wewe Muzammil umeumbika kama malaika, si utampiga ngumi za kila rangi?
Mwambie wewe unifananisha na mwanamke mimi, kwa sababu tuchatiwa kasumba kwamba hii umeumbika kama malaika ni sifa inanasibiana na mwanamke. Hii ni dalili tosha kwamba tumeamini kwamba malaika ni wanawake. Ndio maana malaika tukanasibisha umbile, wale wanastahiki waseme vile. Na kwa nini watu wanawake? Angalia tena wale walikuwa na akili sana. Wale wamesema vile, ma hadha bashara in hadha illa malakun karim, kwa kukusudia uzuri. Wamekusudia uzuri na wameweka sehemu inayostahiki mwanamume msifu kwamba ameumbika kama malaika. Na haya ni masala marefu sana, siku nikipata muda tutakuja tuongelee, je, malaika kunao wanawake ama hakuna? Au je wao wanaume tu au wao ni kina nani? Maana kuna watu wasema malaika pia kuna wanawake na wanaume. Kwa nini? Kwa nini Allah asema katika Qur'an? Lakini mbona iko kwa wazuri, hakuna wanaume wazuri? Mbona hupati mwanamume au mwanamke mwambie mume wake, mume wangu umeumbika kama malaika? Mbona hutaisikia hiyo? Utasikia tu kwa upande wa wanawake tu, wao wameumbika kama malaika. Na wanaosema kwamba malaika ni viumbe wa kike wanadai wako na dalili katika Qur'an. Dalili ya kwanza wanasema wa min kulli shay'in khalaqna zawjaini, kila kitu tumeumba zawjaini, bi maana mume na malaika wameumba. Dalili ya pili wanasema katika Qur'ani Allah akitaja malaika yuwataja kwa dhamiri ya kike, hataji malaika kwa dhamiri ya kiume. Wa huwa alqahiru fawqa ibadihi wa yursilu alaykum hafadha hatta idha jaa ahadakum almaut tawaffathu, ta'u ta'nith sakina, tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun. Sasa kwanza wasema Allah ameumba kila kitu mke na mume, hiyo ni Qur'an, min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun, na malaika ameumba. Pili wanasema kwamba siku zote katika Qur'an Allah akitaja malaika yotaja kwa dhamiri ya, lakini naona tukiingia huko tutakuwa tushatoka nje ya mada, wacha tuiweke siku nyingine. Sasa alama ya pili ya kuonyesha kwamba Allah tabaraka wa taala anapenda sana wanawake zaidi, si kupenda wanawake kama sisi wanaume tunapopenda wanawake, la, nakusudia upande wa kuwaumba. Nieleweni vizuri. Maryam, mamake Maryam alipotia nadhiri, nikizaa mtoto mimi nitamweka hudumie msikiti, alikusudia mtoto wa kiume. Inni nadhartu laka ma fi batni muharrara fataqabbal minni. Lakini alipozaa, falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha. Yeye alitaka apate mwanamume, akijua mwanamume ndo atahudumia msikiti vizuri, lakini Allah akampatia mwanamke na akamwambia huyu atakufikisha kwa malengo yako vile vile. Kwa hivyo ikiwa wewe wazaa wanawake, shekhe, shukuru Mungu. Waarabu walikuwa wanachukia wanawake, wajua kwa sababu gani? Wanasema banuna banuhum banu abnaina wa banatuna banuhunna banu abnai rijali al-abai. Asema watoto wetu wa kiume, watoto wao bado ni watoto wetu, lakini watoto wetu wa kike, watoto wao ni watoto wa watu wengine, si wetu tena. Sasa moja kwa moja Musa alayhi salam wakakujiwa na mmoja katika wale wanawake. Allah amemsifu asema tamshi ala istihya, hakusema tamshi ala haya. Haya si ni haya. Al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba, ala qawli la ilaha illa Allah wa adna imatatu al-adha 'an at-tariq wal haya'u min al-iman.
Lakini hapo imekuja tamshi ala istihya, bimaana yuko na haya nyingi. Haya yake ilikuwa ni nyingi, yatembea akiwa na haya. Wallahi, alhayau inda an-nisi, alhayau inda an-nasi hasanun, lakin inda an-nisa'i ahsan. Kuwa na haya kwa watu ni jambo zuri, lakini kuwa na haya kwa wanawake ni jambo zuri zaidi. Siku zote ikiwa huna haya utafanya chochote. In kunta la tastahi fasna ma tasha. Na mambo yote yaliyoharibika ulimwengu huu, tabia kuwa mbovu, asili yake ni kuwa huyu aliyokuwa na tabia mbaya ni kwa kuwa hana haya. Mmoja katika maulama asema, nilikuwa nachunguza kwa nini Musa amekuwa tayari kuwa mfanya kazi kwa muda wa miaka 10 kwa sababu ya kumuoa mwanamke. Huyu mwanamke kwani yuko na sifa gani? Akasema jawabu nilipata ni kuwa mwanamke huyu alikuwa na sifa moja tu, yuko na haya. Ndio Musa alayhi salatu wassalam akawa tayari kuwa mfanyakazi kwa muda wa 10 good years ili ampate huyu mwanamke mwenye sifa moja tu ya haya. Lakini wanawake wa leo cameraman ni wanaume, tena labda hata si Waislamu, alafu wana dance mbele, tena wewe unaambia huyu ni mwanamwali, huyu ni bikra kabisa. Subhanallah. Wale ambao kwamba wameolewa, ukienda maharusini, shekhe, usiniulize kama nimeenda ama sijaenda, lakini ukienda maharusini utapata wanawake ambao kwamba hawajaolewa walivyojirembua, utadhania wao ndo second hand na hao wengine ndo brand new, kwa sababu wamekosa haya kabisa. Tena leo imekuwa tuigiza wazungu mpaka wanaume wanadansi na wake zao katika maholi, wanawake wanawaangalia hapo, na hiyo ndio imepelekea mpaka ndoa ikawa hazidumu. Maanake ukienda kule kuchukua chombo chako waona vyombo ni vingi. Hao waliokuja kumsherekea harusi wamejirembua hata kushinda bibi harusi. Sio ukiingia pale wasema ni nchague mke ama ni nchague kinyago? Maanake ushaona mengine. Sasa hapo ndo wapima mke wako na wake za watu, ona kweli mimi nimekosea. Na hayo tutaongelea katika kisa cha Musa mbele ya safari. Akaja mwanamke akiona haya akamwambia, inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma sakaita lana. Angalieni utu. Na hapa nina point muhimu nataka niwapatie, musikie sana, musikie vizuri. Musa alayhi salatu wassalam hakutajia malipo, lakini huyu binti alipokuja kumwita mwambiaje? Inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana, baba yetu anakuita akulipe ujira kwa yale uliyotufanyia kuonyesha wanyama wetu maji. Alihitajia malipo Musa? Hakuhitajia. Lakini watu wenye utu walijua tukifanyiwa mema twafaa tulipe mema, na hii ndio inatakiwa sisi tuwe nao. Leo imekuwa imegeuzwa, yani ili ajulikane mtu yuko na ikhlas ama hana ikhlas ni pale mtu atahitajia malipo kwa anachokifanya. Mwanaelewa? Yani pale ukifanya jambo ukahitajia malipo utambua wewe hauna ikhlas, na pale utafanya jambo usihitajie malipo, yule mashallah yuko na ikhlas. Ni nani amewambia mwenye kuhitajia malipo ni ishara ya kuwa ikhlas hakuna, na asihitajia malipo ni ishara ya kuonesha ikhlas iko? Ni nani amesema hivyo? Kwa nini nasema haya? Kwa sababu utapata maimamu, mashekhe, makhatibu wakienda mahali wakifanya kazi za da'wa, yuambia fi sabilillah, fi sabilillah. Ni nani amewambia kwamba neno fi sabilillah inamaanisha bure? Hii neno fi sabilillah tumeingiza kasumba, ikitajwa fi sabilillah tu Moja kwa moja mtu yuelewa bure, fi sabilillah bure. Subhanallah, hii ni ibada bwana, fi sabilillah. Katika Qur'an fi sabilillah imekuja kwa njia mbili. Fi sabilillah imekuja kutoka kwenda kupigana na maadui wa Allah, na fi sabilillah imekuja njia ya kuingia mfukoni utoe. Hiyo ndio imekuja fi sabilillah, wa anfiqu fi sabilillah. Sasa shekhe, watu waona fi sabilillah tu kufanya kheri, haoni fi sabilillah ya kutoa. Huu mlango wa kutoa fi sabilillah yake haionekani. Hivi nawaulizeni swali, mtu mpaka aje aswali ametumia nini chake mpaka akaweza kuswali? Hakuna. Afya, miguu, mikono, macho. Leo Allah angesema nyinyi swalini, siwalipi chochote, bado ingekuwa hatujaweza kumshukuru Allah kwa zile neema alizotupatia. Lakini angalieni, Allah anatufundisha kwamba kumlipa mtu kwa jambo analokufanyia ni vizuri. Pamoja na kuwa sisi twaswali hatumlipi Allah, lakini tukiswali tuambua sisi twapewa thawabu. Wanaoenda kupigana jihad wamefanya ibada, hawajafanya ibada? Lakini mbona ngawira zikipatikana wamewekewa fungu wale wanaoenda kupigana? Je, wameenda kupigana kwa sababu wapate ngawira? Lile fungu wamewekewa ni fungu lao, wametekeleza ibada na wamewekewa fungu. Mbona leo wanaotuongoza katika ibada, wanaotuongoza katika kheri, sisi tuambia fi sabilillah, fi sabilillah. Huku kujalia fi sabilillah ni bure, ni bure, ndio imepelekea mpaka watu ikhlasi zimpotea. Mtu akija kuswalisha tarawih sasa atakwambia Ramadhani kisha utanilipa ngapi? Wazi wazi ngapi? Takupa 10,000. Kama si 20,000 mimi sikubali. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa nkasi pale mkiitwa mtambo bwana, hii ni ibada, jitoleeni. Lakini alhamdulillah, Mungu alileta corona mwaka jana, wengi maimamu walijua kumbe tarawih ilikuwa ni kazi, si ibada. Kwa nini? Kwa sababu zile hela walikuwa wakipewa Ramadhani na baada ya Ramadhani hawakupewa wakati ule, kwa sababu hawakuswalisha nini? Hawakuswalisha tarawih.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Ndugu Waislamu, haya ni masala muhimu kwamba mtu yeyote kufanyia kheri inatakiwa umlipe, lakini kwa sababu wengi katika matajiri Ama wenye kutoa wanaona thamani ya kile wanachokitoa na hawaoni thamani ya kile wanachokipata kwa wale wanaowatolea hela. Yaani namaanisha ikiwa mfano wewe ni imamu mahali, yule anakulipa ataona thamani ile pesa anakupatia kama ni 10,000, 15,000, lakini hata waiona thamani ya ile jambo ambalo kwamba walifanya pale msikitini. Kuna mmoja miaka kadhaa nyuma aliwahi muita mmoja katika watu awe imamu msikitini na khatibu. Wakati wa negotiate, ongea na imamu, tutaka tukulipe vipi? Ikapigwa simu hapo kwamba anaeleza sekretari sijui kwamba mwezi huu bili ya stima imekuja 230,000. Hiyo ni bili ya stima 200,000 kwa muda gani? Kwa mwezi mmoja. Akawa anaongea pale, anasema bwana, nimeshazoea kawaida 150,000, ikizidi sana 70, sasa hii imezidi mpaka imefika huko karibu 60,000 zimeongezeka. Hiyo pesa nyingi bwana, lakini wacha tutajua namna ya kufanya. Yaani maana yeye ashazoea kwa mwezi alipe 170,000, ashazoea. Sasa huyu imamu ongelea, mwambie bana, sasa mimi kuwa khatibu na imamu ni kazi mbili hizo, utanilipa ngapi? Inshallah tutakupa nyumba hapo na 10,000. Sasa yule imamu anambia, hii mnolipa ni nyumba au ni chumba? Kuna tofauti ya nyumba na chumba, si ndio? Sasa bedi sita yaitwa nyumba ama yaitwa chumba? Lakini itakuwa ulipi renti wewe 10,000 ya kutosha kabisa. Yule imamu akamwambia, naomba tu nisaidie kitu kimoja, mimi 10,000 sina shida nao, lakini nisaidie kuipangia bajeti hiyo 10,000 kwa mwezi mzima initoshe, nilipe stima, chakula, mtoto akiwa mgonjwa, usafiri, hiyo 10,000 nipangie bajeti ili initoshe. Akabakia ametahayari, anasemaje? Akamwambia, kwani wewe wataka ngapi? Yule mama akamwambia, sasa sikia, mimi naomba kwa sababu ni jambo la dini tujitolee, mimi nataka 20,000. Yule akamjibu imamu, wewe una wazimu wewe. Imamu akamwambia, kwa nini unasema hivyo? Wajua 20,000 kwa mwaka mzima ni pesa ngapi? Imamu akajibu 140,000. Akamwambia, sasa wewe una wazimu, 100,000 240,000 yote hiyo nikupatie wewe tu, wewe tu. Wakati mtu huyu yotoa 170,000 kwa mwezi mmoja kwa sababu ya stima, lakini kwa mwaka mzima kutoa 240,000 na ni 20,000 20,000 kila mwezi kumpatia imamu, yaona ni hasara. Ndio mimi nikasema ya kuwa sisi tutafuta, tutasema kwamba wasiokuwa Waislamu ndio wamedharau Uislamu. Sisi ndio tumedharau Uislamu, kwa sababu pale tutakapokuwa hatuioni thamani ya viongozi wetu wa dini, tayari tumeshaidharau. Ndio leo hata wale mateja pale wakuambia, wanakuambia mimi niko mwani kama mwalimu wa madrasa. Ndo mtoto ikiwa atakupigiwa mfano ya kuwa amefeli kimaisha, na kusoma madrasa, mwisho utakuwa imamu au mwadhini wa msikiti, utakuwa imamu au mwadhini, kuonesha kwamba itakuwa hauna maendeleo, ndio ushafeli kabisa, umedorora. Alafu sisi tutafuta watakaodharau dini yetu. Sisi ndio tumedharau dini yetu kwa kuwa viongozi wetu hatuwadhamini, mashehe wetu, walimu zetu tunawachukulia takataka, hawana mpango kabisa. Fajaatu ihdahuma tamshi ala istihya, akaja mmoja wao yatembea kwa haya. Wanawake wanatakiwa wana haya, na miongoni mwa haya mwanamke anatakiwa ajistiri. Na hapa ndo tumaliza na hadithi hizi mbili. Fatima radhiallahu anha ilikuwa akiona namna wafu wanavyobebwa na janaeza, Na janaiza zamani ilikuwa halijazibwa juu, maiti akibebwa vile alivyofungwa na sanda na wanakuwa juu ya ile nash. Ikawa Fatima anakereka sana na hiyo pato na dhiki, yomwambia Ummu Salama, yani mimi nikifa nitabebwa vipi? Ummu Salama umuuliza, kwa nini wasema hivyo? Wasema mimi nikifungwa sanda sayastabinu khalqi, itabainika maumbile yangu. Yani hata kama mtu amefungwa na sanda, utajua huyu sehemu gani imeongezeka zaidi na sehemu gani imepungua zaidi. Sasa ajiulize, mimi pia nitaonekana hivyo na sanda yangu, pamoja na kuwa ameshafariki ni maiti, lakini wajiulize swali, nikiwa nimefariki ni maiti, pia mimi nitafungwa hivyo naonekana na kila mmoja. Ummu Salama akamwambia, mimi nimeenda Habasha na niliona kule janaiza zao huwa wamezifinika. Fatima akaamrisha atengezewe janaiza ambalo kwamba limefinikwa, ili akiingizwa ndani asipate kuonekana mpaka wakati wa kutoka kaburini. Amejali asionekane maumbile yake pamoja na kuwa amefariki. Lakini masikitiko makubwa ni wanawake waliokuwa na uhai na waona kuwa ni fashion kudhihirisha maumbile yao. Masikitiko makubwa ni mwanamke aliyokuwa na uwezo na uhai akashindwa kujistiri, lakini baada ya kufariki ndio akastiriwa kwa lazima. Huyu ni Fatima radhiallahu anha. Mwingine ni mmoja katika wanawake wa kisahaba, ilikuwa yopatwa na maradhi gani? Maradhi ya kifafa. Akaenda kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, niombee dua Allah niondoshee ugonjwa huu. Mtume akamwambia, chagua moja katika mawili, nikuombee dua uingie peponi ama nikuombee dua Allah akuondoshee maradhi. Kama wewe ungechagua nini? Peponi. Asema niombee dua niingie peponi, lakini niombee dua Allah tabaraka wa taala, ikiwa amenijalia maradhi yakinipata nisiweze kufefetuka hadi nguo zangu zinipande, thumma tanjali sawati, inadhihirika uchi wangu. Angalia, yupatwa na dhiki kudhihirika uchi wake, pamoja na kuwa yuko na dharura, hapati dhambi huyu, yuko na dharura kwa sababu ni ugonjwa, lakini hilo lamkwaza mpaka ambia Mtume, niombee Mungu ikiwa itanipata basi niwe ibakie kwa stara yangu vile vile. Huyo ana maradhi, yuko na dharura, hana madhambi ikidhihirika uchi wake, yuasikia kukwazika kwa hilo. Lakini mwanamke aliyosalimika hana maradhi, hana chochote, yuwavaa nguo ambao kwamba yeye mwenyewe, wanawake wenyewe waipatia jina please call me, yaani hiyo nguo akivaa hiyo nguo yaitwa please call me, tafadhali nipigie. Kwani hizi fashion zote zinazotoka sasa hivi wanawake wanavaa zatoka wapi? Zatoka wapi mzee? Zatoka Fransa. Utakusema wale Fransa wanaleta nguo nzuri wanawake wetu wavae. Tomato imekosa thamani ikauzwa shilingi 10 kwa sababu imeanikwa barabarani, na dhahabu imekuwa na thamani kwa sababu imefichwa na imestiriwa zaidi. Isiwe mwanamke na binti yako amekosa thamani hata kushinda peremende. Peremende isiokuwa na karatasi ukipewa utaila kweli? Sema hii haina karatasi. Lakini wanaume sisi tukimbilia wanawake ambao kwamba wamevaa nguo see me through. Sheikh, mwanamke anayevaa nguo iliyombana, je, nguo ile inakuvutia wewe yule mwanamke uishi na yeye ama inakuvutia wewe ustarehe na yeye? Sasa hizi nguo wanawake wanavaa zinachangia sisi tutamani kuishi na wao wake zetu, ama zinachangia sisi tutamani kustarehe na wao? Maanake nguo yoyote anayovaa mwanamke imembana, imemshika, tena utapata sehemu zinazobana ni sehemu za starehe, Sehemu ambazo kwamba zinavutia katika uzinifu, malengo ni gani? Hii bado haitoshi kufahamisha kwamba wewe mwanamke, hawa wasiokuwa Waislamu wanakufanya kama chombo cha kudisplay, kila mmoja akione. Na hili ndio tatizo ambalo kwamba wanawake wengi wanalo. Na ukimwambia jistiri, anakuambia mimi nitaonekana mzee haraka. Sasa ili asizeeke haraka, na avae vitu vya ajabu ajabu. Ukimwambia jistiri, anakuambia waninyanyasa. Wallahi mimi nashangaa sana. Sisi twasikia wanawake wakisema my dress my choice, lakini saa hii hali iliyokuwa nao, ile barakoa is not your choice, is must. Allah, mambo mengine anichekesha sana. Yaani kustiri uchi wako is your choice, lakini kustiri mdomo na pua is must, not choice. La hawla wala quwwata illa billah. Mwanamke huyu alikuja kumwambia Musa alayhi salatu wassalam, hakika babangu yakuita apate kukulipa yale mazuri uliyotufanyia. Falamma jaahu wa qassa alayhi alqasas. Angalia, Musa alipomkujia baba yule akamtolea kisa. Musa alipomkujia baba yule akamtolea kisa. Angalia, alipokutana na hao wanawake hakueleza kisa chake kwa sababu hawa ni ajnabi kwake, lakini alipokutana na baba mzazi akaeleza kisa hivi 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 hivi. Mwisho baba akamwambiaje? Najauta min alqaumi adh-dhalimin, umefaulu na watu ambao kama ni madhalimu. Kwa nini amefaulu? Kwa sababu yuko mji mwingine, hayuko katika mji ambao kwamba kiongozi ni Farao. Kwa hivyo umefaulu. Sasa Musa ilikuwa ameitwa apate kulipwa mema yake, na yeye ameomba dua, na hapa tutamaliza na faida hii. Ameomba dua akasema, rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, sehemu ulionishusha mimi ni fakiri zaidi na kheri, sina chochote, nahitajia usaidizi. Allah tabaraka wa taala akamjibu dua yake. Musa alayhi salatu wassalam akapata makaazi, akapata kazi, akapata malazi, na baada yake akapata nini? Mke. Siku zote ukimwomba Allah kimoja hakupatii moja, anakupatia zaidi ya moja. Na hiyo ndo uhalisia wa wale wote walioomba. Siku zote ukimwomba Allah tabaraka wa taala, hii nataka hii, hata kupatia hiyo peke yake, atakupatia zaidi. Tofauti ya kumwomba Allah na viumbe vya Allah ni hii: ukimwomba Allah tabaraka wa taala hakupatii tu kile ulichokimuomba, lakini ukimwomba binadamu huenda kupatia ulichomuomba au akupatie kidogo au asikupe kabisa. Tofauti ya Allah na viumbe vyake, ukimwomba Allah atakupatia kile ambacho kwamba ni kheri kwako, hakupatii kile ulichomuomba. Siku zote usidhanie ya kuwa unachokipenda ndiyo kheri kwako, na usidhanie ya kuwa unachokichukia ndiyo shari kwako, bali elewa alichokuchagulia Mungu ndiyo kheri kwako na alichokuepushia Mungu ndiyo shari kwako. Kwa sababu gani? Allahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Ni ujira upi ambao kwamba amelipwa Musa alayhi salatu wassalam? Tutakuja kuona hayo Jumapili inayokuja biidhnillahi tabaraka wa taala. Ma asabtu fadhalika tawfiqun min arrahman wa ma akhtatu faminni wa min ash-shaytan wallahu wa rasuluhuma bari'an. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.